Urakoze. Urakoze cyane mwami yako.
Hakuna neno Yesu Kristo lililozungumzwa hapo. Sasa sielewi haya mengine unayatoa wapi, na unazidi kunidhihirishia kwamba ni namna gani hauna knowledge kwenye Biblia, ni jinsi gani hauna IQ ya kusoma Biblia na kuielewa. Tanda, mzinzi kusoma neno na kulielewa ni sawa na kutwanga maji kwenye kinu. Acha uzinzi, sali, omba, ukilia na Mungu wako akufunulie neno ili uweze kuelewa Biblia inasema nini. Tanda, unapoteza muda. Time ndo hii, huku kuna pesa nyingi sana. Come and join. Unatakiwa kujiunga.
Bro, hicho unachokiwaza tayari umeshachelewa. Unamaanisha nini? Mbona mimi sikuelewi? Oh. Listen, hiyo sio kazi ambayo imenileta. Kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa kuvijua. Ukivijua kuna kitu utajifunza. Wewe ni nani? Okay. Nisikilize. Mimi ni wewe. Uone jinsi tunavyofanana? Unanichanganya, mimi sielewi kitu chochote.
Kwa nini unamuua Bachu? Kosa lake ni lipi? Na mbona ni haraka sana? Kuna watu wengi sana wanafanya makosa na bado tunawapa muda. Vipi kwa Bachu? Mbona imekuwa mapema mno?
Kati yangu mimi na wewe, nani alikuwa karibu na Bachu? Unahisi mimi siumii?
Unadhani mimi napenda? Nikikupa nafasi ya kufungua moyo wangu, utaona jinsi gani mimi naumia. Ni kweli nimemuua Bachu, lakini si kwa mapenzi yangu. Hata mimi nina maswali kama wewe. Na ukumbuke, yoyote anayekiuka kanuni na taratibu za chama, adhabu yake ni kifo. Hii ni amri kutoka ngazi za juu. Msiba wote wa Bachu utausimamia mwanzo mwisho. Umenielewa?
Ndio mkuu.
Solomonte.
Solomonte.
Umeelewa? Umeelewa sio? Relax, relax, relax bro.
Samiri, karibu na pole kwa msiba.
Asante. Asante sana.
Marehemu Bachu alikuwa rafiki yangu sana. Hakika tumepoteza mtu kweli kweli. Asilimia kubwa ya mali za Bachu mimi ndo nimeshare naye. Marehemu hakubahatika kuwa na mtoto wala hakuoa. Na nimeangalia kwenye familia yenu mmezaliwa wawili peke yake.
Ya, yani ni kweli kabisa. Yani kwenye familia yetu tuko watu wawili tu. Mimi na kaka Bachu. Alafu mama anaumwa sana bro.
Nafikiri huu ndo muda wako wa kurithi mali za kaka yako. Lakini kuna contract lazima usaini.
Contract? Contract ndo nini?
Oh, mkataba.
Ah, mkataba. Sawa, kama ni mkataba hilo haina shida. Hata sasa hivi mimi niko tayari. Hata huo mkataba tusaini nipate hizo mali.
Samiri, kuna mkataba lazima usaini.
Hilo halina shida. Yaani hilo swala la mkataba halina shida. Bro, mimi napitia maisha magumu sana. Wewe leta mkataba tusaini. Leta mkataba huo.
Nach.
Abe bosi.
Naomba uniletee faili namba 9 draw ya FG.
Sawa.
Ah, dada mimi ndo na sign. Mimi ndo na sign, leta mkataba hapa mimi ni sign. Mimi ndo na sign mkataba.
Asante.
Mkataba.
Samir, unatakiwa usaini hapa.
Hapa.
Samir, unataka kusaini bila kusoma mkataba?
Bro, mimi muda wa kusoma sina. Bro, mimi na maisha magumu. Wewe umesema ni saini mkataba ili nilisi mali za kaka Bachu. Eh? Subiri ni saini mkataba tulisi mali, nilisi mali. Wana maisha magumu sio poa.
Mtaani kwenye kugumu huko.
Ah, umeshakamilisha?
Chezea maokoto.
Sawa. Karibu sana.
Nilijua. Nilijua. Yaani ndo kwanza tunaanza, tayari ushaboronga. Hivi unafikiri kwa mwendo huu tutafika hata safari tunaotaka kwenda kweli?
Lakini mganga, unajua yule mdada ni mbea, yaani ni mtu ambaye anafuatilia fuatilia sana vitu vyangu, lakini nakuahidi wakati mwingine mimi nitafanya vizuri.
Nilikwambia, lakini hii kazi ni nzito, ukaichukulia kiwepesi sana.
Lakini yule sio kwamba ndio yule tunayemhitaji, huyo ni mbea tu hapa nyumbani.
Nakwambia tena, nilikuonya na nikakwambia yule mtu ni mzito. Inabidi hata vitu ambavyo tunavifanya tuende sawa sawa vile vile, lakini ukaichukulia kiwepesi. Nilikwambia unatakiwa kufanya kila kitu ukiwa mwenyewe, hautakiwi kuonekana na mtu. Sasa mimi nakusaidiaje?
Sasa hapo mimi na wazo, umenielewa? Unaweza ukapanisha majini yako ukawakita kina Shamsa, kina Maimuna, kina nani, mizimu yako ile ikatupa kadude kengine ili tukatengeza huyu mtu.
Usichukulie hivi vitu poa poa. Hii ni kazi nzito, unanielewa? Nakwambia tena, hii kazi ni nzito.
Lakini mganga, kumbuka kwamba mafanikio yangu ndo mafanikio yako eh.
Koma. Mafanikio yako sio mafanikio yangu. Mimi sijakufuata wewe, wewe ndo umenifuata mimi. Alafu usifikiri kwa ajili ya hicho kilaki chako kimoja ndo utanisaidia, ndo kitanisaidia sana. Sikiliza, huu uganga sijauanza leo, umenikuta nao. Sawa? Tena kama vipi, kinyanyue uondoke.
Basi mganga, tafadhali naomba unisamehe kwa hilo. Mimi nakuomba nisaidie, maana yule mtu namuhitaji kwa asilimia zote, namuhitaji. Yaani hata kama kuna hela nyingine utahitaji nikuongezee, mimi niko tayari kukuongezea. Nakuomba unisaidie tafadhali. Mganga.
Unaiona hii? Hii inaitwa suga luke kandi. Inaitwaje?
Suga ruke kandi.
Shika. Hiyo unatakiwa ukaisage, halafu chukua ule unga wake. Ukikutana popote na yule bwana, unatakiwa umpulizie. Baada ya hapo, subiri matokeo.
Ah, lakini si ni uhakika eh?
Hivi mimi na wewe tunashare hichi kilinge au nimeshare na baba yako?
Basi basi basi, tafadhali mganga.
Haya, kinyanyue.
Aya, asante mganga. Hata hiyo maana kikwa cha moto.